Wewe ni mtu ambaye ushakemea kemea sana masuala haya kwamba radio ile line inasema radio wana promote beef, wanadai wanakuza mziki.
Wanadai wanakuza mziki. Alafu wadau wanasanii wabovu, nyiwe wakali mtatoka vipi?
Sasa hebu tuangalie hapa, wewe kwanza ulivyoiona hii trend, unadhani inatoboa mwaka hii kweli ya kusupport watu wa rap?
Yeah. Mimi napenda anything that has to do with promoting hip hop, bongo hip hop ibakie katika midomo, katika macho, masikio ya watu. Mimi kwangu ni naipa green light. Lakini ningependelea zaidi hizi beef zikae kibiashara. Umeelewa vizuri? At the end of the day, kama watu watakuwa watengenezi hela, watu wanaofuatilia watakuwa wanaona kama bado wana support. Unajua unyonge wa game yetu ni kila siku, kwa mfano mtu akiwa ana show unasikia naomba uje unisupport. Umeelewa vizuri? Madee ana show sehemu, naombeni mashabiki mje mnisupport. No, mashabiki njooni mle bata, mje muenjoy burudani hadhara toka kwangu mimi Fanani. Sijui umeelewa vizuri eh? Watu wanalipia kwa ajili ya vitu, sio kusupport.
Yeah.
Kwa hiyo inakuwa kinyonge kwa sababu hela inakuwa haihusiki sana. Umeelewa? Hizi battle na nini za kwa kweli hela zinawekwa, unasikia mtu labda imewekwa 100 na mtu alichukua ile 100 kwa mfano akachukua 100 yake, ana bora labda kajenga, ana mpira mkali anaendesha mtaani, ana nini, mambo yamebadilika, wangemzingatia. Lakini wanakuwa wanaacha kuzingatia kwa sababu wanakuwa wanaona unyonge tu. Damian, sijui kama anakuwa anakosea.
Uko sahihi.
Kuna namna franga inahusika sehemu, isipohusika watu walikuwa ni mpuyango.
Eh.
Sijui umenielewa.
Yeah.
Hilo ndio kosa pekee, lakini pia nakosa fairness kwa sababu kila mtu ana kitu chake special. I agree. Na hata kwenye ubaya wote kuna kizuri fulani. Inategemea na ukitazama kwa jicho gani.
Tajiri unaifuga, tajiri unaitaka kwa.
Madee, tuko live redioni. Umenielewa?
Huyo si unajua tunazungumzia hip hop, kaanza kuleta figisu mapema.
Ni mwana hip hop na hip hop ndio imempa maisha.
Kabisa.
Maisha haya yote yani never say never. Umeona bana?
Yeah.
Kwa hiyo fairness inatokea wapi? Na napenda namna ambavyo imekuwa ni njia ya watu wengine kuweza kufahamika, kuweza kuwa center of attention na vitu kama hivyo. Mtu kama Max alikuwa ana deserve some limelight.
Muda mrefu tu.
Alikuwa ana deserve watu wamzingatie na vitu kama hivyo. Mimi naamini Max ni a breath of fresh air when it comes to hip hop. Kwa sababu ni mtu ambaye yuko versatile, ananyumbulika kwa mastyle tofauti tofauti, na alikuwa sio mzuri sana wa Kiswahili, lakini kwa sababu ya hip hop ameanza kuwa paka mzuri wa Kiswahili. Sijui umeelewa vizuri.
Yeah.
Mimi naongea hivyo kwa sababu namfahamu Max ambaye alikuwa mwembamba, mimi kibonge kwake.
Alikuwa kama Damian Soul.
Akiwa mwanafunzi.
Yeah.
Sijui unaelewa vizuri. Akiwa mwanafunzi, na huwa anachofurahi ni kwamba alikutana na mimi anapenda mambo ya hip hop, kaambia sikiza, soma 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 soma, ndio namwambia hivyo. Kamaliza shule kila kitu, yuko mtaani saizi anaungurumisha na anafanya vitu ambavyo vya kueleweka kabisa.
Yeah.
Yes. Na katika hili hata sijataka kutia unyonge ndugu Jabibu, maana naona kama umeganda hivi kwamba alikuwa mwanafunzi akutana naye yule au jamaa kaja kudani kujiwekea mavitu mengi. Na video clip hapa ambayo itatoa sauti, watu wa nyumbani watasikia sauti. Lakini nyinyi mtafanikiwa kumuona yeye mwenyewe yes, akiwa kijana mdogo akielezea namna ambavyo kwa namna moja au nyingine alishukuru ushauri wa mimi kumsisitiza kwamba ibaki shule kwanza, malizana navyo afu uje.
Max akiwa kijana mdogo. Aha.
So kuwa na watu kama kina Max ni muhimu sana kwa game yetu, kwa sababu tunapata watu sasa ambao wamepita shule tena vizuri na ambao imewapelekea wameweza kuwa mabailingo, wengine wanaongea mpaka lugha 3 4 na kila kitu.
Yeah.
Nilihudhuria moja ya show zake alizifanya pale Alliance Francaise, akapiga ngoma moja kama amechana ki Sri Lanka. Nilishangaa sana. Nilishangaa sana.
Ameongeza lugha ya tatu yani.
Ameongeza lugha tatu pale.
Yeah.
Nilishangaa sana.
FM.